Naitwa Irene Elbariki.
Ulikuwa unaumwa wapi?
Naumwa mguu na mkono unapooza, nikilala unakufa ganzi.
Mguu na mkono unapooza, ukilala unaganda kabisa. Baada ya kunywa maji ya upako nini kimetokea?
Namshukuru Mungu, baada ya kunywa haya maji kwanza nimeona kuna kitu kinatembea kwenye mwili kinapooza. Kwa hiyo naona mguu umeachia na mkono.
Mguu umeachia na mkono umeachia.
Ndiyo.
Makofi kwa Yesu Kristo. Umeumwa kwa muda gani?
Toka 2011.
2011 ukiumwa na Yesu amekuponya papo kwa papo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Haleluya! Miaka 16 apigiwe makofi mazuri, amepona huyu. Yesu amekuponya na ugonjwa huyo usirudie kwako milele. Sema amen. Unaitwa nani? Na kuwekea mkono na tamko umepona.
Naitwa Barton Daniel.
Yes, kwa sababu unaona pia wakati mwingine ukiamka asubuhi unasikia uzito katika mabega. Ni kweli?
Ni kweli nina stroke.
Unaitwa nani?
Barton Daniel. Barton Daniel.
Mbaton.
Ndio.
Ulikuwa unaumwa wapi?
Nilikuwa na stroke, nilikuwa napigwa mguu na mkono.
Uliparalyze.
Ni pala mpaka sasa hivi nilikuwa na sinyosha hata kunyosha.
Ulikuwa unyoshi mikono kabisa.
Nilikuwa sinyoshi kabisa mkono.
Umekunywa maji ya upako.
Nimekunywa maji ya mpako sasa na inaona naanza kunyosha.
Sasa unanyosha mikono. Hebu fanya hivi. Inua mkono watu waone. Alikuwa amekuja ameparalyze, hawezi kukunjua mikono. Sasa anakujua mikono. Hey! Come on! One touch, one healing. Sema yeah, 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 yeah. Ulipooza lini? Ulipooza mwaka gani?
Ni tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka huu.
Mwezi wa 6 mwaka huu. Ukaparalyze, ukawa huwezi kunyosha mkono.
Yaani paralyze nikiwa kazini kwa muda wa dakika 3 tu mwili wote ukawa umepigwa ganzi.
Ukawa umekufa gazi. Hebu inua mikono miwili.
Nilipokuja
My Jesus. Fanya vidole hivi. Kuna mtu kazini aliloga kalamu. Ulipoandikia kalamu kale ukashikwa na roho ya kuparalyze. Lakini leo roho ya kuparalyze imeondoka, hautakuwa tena na roho hiyo. Unaweza kuona vidole vimekujuka, vilikuwa haviwezi kufanya hivi, sasa anafanya hivi. Mpatie Yesu makofi mazuri.
Amina.
Umepona. Mpe Yesu makofi mazuri hapo. Hapo nyumbani walio paralyze, watu waliopooza. Umesikia huyu alipooza mwezi wa 6, amekuja hapa vidole haviwezi vikunjuka, lakini baada ya kunywa maji ya upako vidole vyake vinakunjuka na ameponywa papo kwa papo. Na hapo nyumbani na wewe umepona papo kwa papo, na Mungu amekupatia nyota ya biashara.
Asante, asante.
Kwa sababu unaona unafanya vitu vyote vinaharibika.
Asante, ni kweli.
Ni kweli?
Ni kweli.
Unafanya kitu, kitu hakiendi, na watu wakikuahidi vitu hawatimishi.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa yote na yayo. Ni kweli kabisa.
Wewe una nyota ya kufanya biashara na utafanya mpaka biashara ya madini na utakuwa tajiri mkubwa sana.
Asante Yesu.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Asante Yesu.
Piga makofi ya kueleweka.
Ibada kuu Jumapili hii ya miujiza na maajabu na maombezi na unabii wa papo kwa papo na uponyaji wa papo kwa papo. Ratiba ya kuonana na mtume na nabii Dr. Peter Nyaga kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 3 kamili asubuhi. Haya ni maombi ya mtu mmoja mmoja na unabii wa papo kwa papo. Hii ni kwa wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam, kwa wale wanaotokea Posta, Mnazi Mmoja, Buguruni, Vingunguti, panda magari yanayoelekea Tabata Chang'ombe, shuka mwisho wa gari kituo Tabata Chang'ombe. Na kwa wale wanaotokea maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo Barakuda, kisha chukua mabasi yanayoelekea Tabata Chang'ombe hapo hapo kituoni. Kumbuka, ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe, njoo upokee uponyaji wa papo kwa papo na unabii wa papo kwa papo. Ni kwa makanisa yote, dini zote, nyote mnakaribishwa.